Unapokuwa kiongozi ni kuonyesha njia ya jinsi ya kuenda, na uende na unaowaongoza, ufanye na unaowaongoza. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukampa nafasi hata mtu mwingine kufanya kile anachokiweza kwa faida ya kundi. Sio kwamba wewe kwa sababu ni kiongozi unaweza kufanya mambo yote. La hasha, ila unaweza kusimamia utendaji wa mambo kwa faida ya kikundi. Je, kazi zao ninazipa uzito unaostahili? Unaitambua kazi ya mmoja wa wanakikundi anapofanya sehemu yake? Wewe kama kiongozi ni lazima utambue uwezo wake na umtie moyo katika huo utendaji ili aweze kufanya kwa usahihi zaidi, kwa sababu kazi ya kiongozi mwenye njozi ni kuliongoza kundi kufika mahali palipo bora zaidi ya pale alipolikuta wakati analipewa. Je, nimewaonyesha thawabu watakayoipata kutokana na kazi zao? Watu wanaweza kuvumilia yote ya sasa kama kuna matazamio ya kupata mema baadaye. Yaani, katika kundi lako unaoliongoza, watu waelewe faida ya kile watakachokipata kutokana na wito wao na kutokana na kile wanachokifanya. Sisi walio wengi ni wakulima, si ndio? Na ili upate mazao mazuri, wakati mwingine unakwenda kufungua shamba jipya. Kuna miiba, kuna mawe, kuna changamoto nyingi, si ndio? Lakini unakabiliana nazo kwa sababu unajua ya kwamba kakicha ni mtema wako watema hosela. Mvua zikinyesha vizuri, umepambana, mvua zikinyesha vizuri, utapata mavuno mazuri kuliko shamba ambalo limezoeleka kulima wakati wote, si ndio? Kwa sababu hiyo watu wanastahimili miiba, kugongwa na mawe, wanapambana na nyoka, wanapambana na nge. Lakini anajua tu ya kwamba nikifanya vizuri hili shamba langu nitakuwa nimepata mavuno mazuri. Kwa hivyo anastahimili hayo kwa sababu anajua atapata mema. Kwa katika uongozi pia kwenye kazi ya Mungu, waonyeshe watu thawabu watakayopata wanapostahimili katika kazi. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 15:58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Aliwafunulia yale mema yaliyowekwa mbele yao wakati watakapostahimili katika kazi. Na wewe kama kiongozi ni lazima uwaonyeshe watu thawabu ya kile watakachopata kutokana na kazi ambayo wanaifanya. Kwa hivyo kiongozi anatakiwa aone zaidi ya kundi linavyoona. Malengo yanapatana na yangu, malengo ya kundi naliongoza yanapatana na malengo yangu. Lakini watu husema umoja ni nguvu. Shetani hataki kuona kuna umoja katika vikundi vya vijana ama vikundi vyovyote vile katika jamii vinavyo hasa vya kiroho. Tujitahidi tumshinde kwa kuwa na umoja. Anaendelea kutufundisha Pambano Kuu mheshimiwa hapo katika kipindi cha mafundisho makuu. Umoja ni nguvu. Unajua hata wakati jaribu lilipoingia katika dunia, ili pambano sasa lihamie kwenye dunia, ni kwa sababu mahali fulani mwanya ulitokea. Yaani mojawapo ya vitu walivyokuwa wameonywa wazazi wetu wa kwanza ni kwamba wasije wakatengana pale bustanini. Kwa hiyo Hawa alipochoropoka akatangatanga, akazurura kwenye bustani mbali na mume wake, hapo hapo ndipo shetani alianza naye. Na alipoanza naye akamshinda, akamtumia sasa kama chombo cha kwenda kumwangusha mume wake. Ndio maana ukisoma katika Timotheo ya kwanza nafikiri 2:14 mahali fulani pale nasema wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa na kuanguka katika jaribu. Kwa hiyo umoja, shetani anajua ya kwamba tunapokuwa na umoja ni rahisi kushinda. Kwa hivyo utengano na sababu zozote za kuleta kutofautiana katika jamii, katika vikundi, katika kanisa ili kusambaratisha umoja ni juhudi za shetani.
Maana anaogopa, anajua kabisa kwamba umoja ndio njia pekee ya kushinda. Kama kiongozi, jitahidi kwa kadri inavyowezekana kwa kutumia neno la Mungu na kutumia wewe mwenyewe ukiwa kielelezo bora, ili kundi lako liwe na umoja. Kuna baadhi ya vielelezo vya watu ambao walikuwa na njozi nzuri katika jamii. Miongoni mwao kuna Abraham Lincoln, kuna Martin Luther King. Sitaeleza habari zao sana. Nelson Mandela, Julius Kambarage Nyerere, Mahatma Gandhi, Mama Teresa na kadhalika. Muda hautoshi kueleza habari zao, akina Kwame Nkrumah na akina John Kennedy. Lakini ninachotaka sasa ni tuangalie baadhi ya mifano ya watu waliokuwa na njozi katika mambo ya kiroho, kwa sababu uongozi wetu tunauongelea sana ni uongozi wa kiroho. Kwa hivi nitaangalia mifano michache ya hawa ambao walikuwa ni viongozi wa kiroho wenye njozi. Kuna mtu ambaye tunasoma habari zake sana ambaye anaitwa Musa, kama tunaisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile nafikiri ni ya 18 kuendelea. Musa alifanya kazi kubwa ya kuwakomboa wana wa Israeli toka kwa utumwa wa Misri na kuwaongoza kwenda Kanaani. Alikuwa na njozi, na kama kiongozi alijua mahali alipo na alijua mahali anapotakiwa kwenda na kuwapeleka wale alioitwa kuwaongoza. Lakini kuna Martin Luther, yeye aliongoza matengenezo ya kulirudisha kanisa kwenye neno la Mungu wakati wa zama za giza. Na ndio tukaona ya kwamba alipambana na Ukatoliki na alitoa hoja zake, akaandika hoja kadhaa. Baadaye ilibidi atolewe, atengwe kutoka katika ushirika wa kanisa Katoliki, lakini alisimama imara na akafanya matengenezo kwa kusoma neno la Mungu. Akagundua kile ambacho Mungu anataka, ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake, na hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa haki inayopatikana katika Kristo. Na hivyo akafanya matengenezo na akawaongoza watu katika matengenezo hayo, Martin Luther. Ndio maana leo unasikia kuna Walutherani ni wafuasi wa Martin Luther. Ndio maana ya Lutheran. Lakini kuna Ellen G. White ambaye alisaidia uanzishwaji wa mission mbalimbali duniani tangu Mungu alipomuita mwaka 1848. Tunaona jinsi ambavyo alisimama imara akiendelea kujifunza na Mungu akimtumia na kumwonyesha njozi mbalimbali namna ya kuliongoza kanisa kuanzia kipindi kile mpaka hata mwisho wa wakati. Alimfunulia mambo mengi na akaandika mengi kuhusiana na matukio ambayo yataendelea kuonyesha mfululizo wa historia ya dunia mpaka mwisho wake. Alikuwa na njozi na alikuwa tayari kujiachilia kwa Mungu na Mungu akamtumia. Kama kiongozi ni lazima uwe na njozi. Lakini kuna Fares Mganda alisaidia uimarishaji wa uinjilisti katika Tanzania. Lakini kuna Henry Fana na Luther Warren, hawa walisaidia uanzishwaji wa vyama vya vijana. Walikuwa na njozi. Usikubali kuongoza kikundi na kukiacha pale pale ulichokikuta. Kama utaliongoza kundi na libakie pale pale ulipolikuta, wewe utakuwa mlinzi na si kiongozi ambaye amepewa talanta. Utakuwa sawa na yule aliyepewa talanta moja. Sisi ni viongozi, sio walinzi. Mlinzi wa kundi ni Kristo Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama utakuwa kiongozi ukiliongoza kundi na halitasogea, litabaki pale pale, wewe utakuwa kama mlinzi badala ya kuwa kiongozi. Lakini kitu kingine cha muhimu, wewe kama kiongozi, na tumesema uongozi ni mvuto, na huo mvuto lazima uongozwe katika mema.
Wewe kama kiongozi unapaswa kutayarisha viongozi wengine, kuandaa viongozi wengine. Kiongozi bora ni yule ambaye anawaandaa viongozi wengine. Lakini kama uking'ang'ania uongozi, ukihodhi tu unaotamia, hakuna wengine unaowaandaa kushika nafasi yako, utakuwa umepotea na umepoteza njia za uongozi. Wakati Mungu alipomtaka kumtoa Eliya, akamwambia amwandae Elisha achukue mahali pake. Wakati Mungu alipotaka kuangamiza utawala wa Ahabu, kwa sababu utawala wa Ahabu ndio uliokuwa umeharibu dunia kipindi kile, wakati wa Eliya, Mungu akamwambia Eliya amwandae Yehu, amtie mafuta ili baadaye achukue nafasi ya ufalme badala ya Ahabu, na amwandae Elisha achukue nafasi yake ya unabii. Na ndivyo ilivyokuwa. Wewe kama kiongozi ambaye Mungu amekuita, unapaswa kutayarisha viongozi wengine. Ni lazima ieleweke na utambue ya kwamba sio wewe utakayemaliza kazi. Sisi hapa sote tulikuja tukakuta wako viongozi wengine walioanzisha kazi, lakini Mungu aliwatumia wakafika mahali nafasi yao ikaisha, wakaja wengine. Sasa Mungu amekuita kusimama katika zamu. Ni lazima ujue ya kwamba hata wewe utapita, lakini kazi ya Mungu itaendelea bado kuwepo. Chukua nafasi yako kuwaandaa viongozi wengine ambao wataiendeleza kazi baada ya wewe, na sio kwamba mpaka utakapokufa ama utakapoondoka. Wafundishe sasa kazi na wape nafasi ya kuifanya kazi ukiwepo, ili uwashauri pale ambapo wanakosea, maana hawajapata uzoefu, na wewe Mungu amekupa nafasi ya kutumika ukawa na uzoefu, upate kuwajenga na kuwaelekeza ili waimarike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi mzuri ni yule anayetayarisha viongozi wengine watakaoweza kufanya kazi kama yeye au zaidi ya vile hata ambavyo yeye amefanya. Swala la kiongozi kutayarisha viongozi watakaoongoza pamoja naye au baada yake kuondoka kwenye uongozi ni la muhimu sana. Kiongozi anayetayarisha viongozi ni wa muhimu sana kuliko kiongozi anayeongoza vizuri. Umeelewa hiyo? Kiongozi anayetayarisha viongozi ni wa muhimu sana kuliko kiongozi anayeongoza vizuri. Utaongoza vizuri lakini utaondoka. Nani ataongoza sasa maana hukuandaa? Ni swala la muhimu kuandaa viongozi. Ninyi mafundi wa mitambo, muwarithishe vijana wengine, muwafundishe wengine namna ya kushika hivyo vyombo na namna ya kuvioperate. Ninyi mnaopiga kinanda ambao Bwana amewabariki talanta hiyo, piga kwa ustadi, lakini andaa wengine wafundishe. Kiongozi anayetayarisha viongozi ni wa muhimu sana. Anayetayarisha viongozi anazalisha viongozi. Anayeongoza vizuri kazi yake hukoma anapoacha uongozi. Anayetayarisha viongozi si mchoyo wa elimu aliyo nayo, bali asiyetayarisha viongozi ni mchoyo. Anataka awe nyota yeye peke yake na ana ubinafsi. Hebu niwaambie, si hata kuna nyota zinazong'aa sana hata ukitoka usiku ukitazama, lakini nyota moja inatosha kuleta nuru ya kutosha katika dunia. Ni lazima nuru ya nyota nyingi iunganike, ndipo kunakuwa na nuru, si ndio? Kwa hivyo usifikiri ya kwamba hata kama una uwezo mzuri sana, wewe peke yako hautoshi na hautaimaliza kazi. Na usifikiri ya kwamba nikiandaa mwingine labda sifa yangu itakuwa imepotea, umaarufu wangu utapotea. Hata hivyo umaarufu ni wa Yesu Kristo peke yake. Sisi ni watumishi tu wasio na faida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha uchoyo, acha ubinafsi. Kuna tofauti kati ya kiongozi anayejikusanyia wafuasi na kiongozi anayeandaa viongozi. Anayejikusanyia wafuasi anahitaji aendelee kuhitajika ili kuongoza, wakati anayeandaa viongozi anahitaji warithi wake. Hakuna mwanadamu wa kudumu, si ndio?
Kwa hivyo ukijikusanyia wafuasi, ukijikusanyia umaarufu ili uendelee kuongoza, elewa tu ya kwamba kuna siku uongozi wako utakoma. Kuna siku utakufa, lakini hata kabla hujafa, kuna wakati uzee utaingia, utakuwa umechoka, huwezi kuongoza. Na hapo sasa umelala kitandani, unaona mambo yanaenda ovyo ovyo kwa sababu hukuwaandaa. Kwa hivyo hata wewe hutafaidika. Lakini ungekuwa umewafundisha na kuwaandaa vizuri namna ya kuongoza, hata wewe ungefarijika sasa wakati ambapo umechoka, lakini umewaandaa watu ambao wamesimama wanaongoza vizuri kama wewe, ama wanaongoza vizuri zaidi ambavyo ulikuwa unaongoza wewe. Utakuwa ukifurahia na kufarijika, lakini mbingu zitakuwa zimetukuzwa pia. Anayekusanya wafuasi huangalia zaidi udhaifu wao, wakati anayeandaa viongozi huangalia zaidi nguvu zao, ili awaone wawe viongozi wazuri kama au kuliko yeye. Anayekusanya wafuasi huwatendea wote sawa, wakati anayeandaa viongozi humtendea kila mmoja kulingana na alivyo. Hakuna watu wawili walio sawa, kila mtu ana mahitaji yake. Lakini anayekusanya wafuasi anautumia muda wake, wakati anayeandaa viongozi anawekeza kwenye muda anaotumia. Kwa hivyo usiwe kiongozi wa kutumia muda, kuwa kiongozi unayewekeza katika muda. Ukiwa kiongozi anayetumia muda wake, ndio anafika mahali anakwamisha vitu, anazuia vitu. Na kuna wengine wenye mikakati kabisa kwamba hilo halitafanyika katika uongozi wangu. Wewe, kazi ni ya Mungu. Ruhusu Mungu akupe njozi pamoja na kundi lako, nini anachokitaka wakati huu ambapo amekuita wewe kuongoza, na ndiyo mapenzi yake yafanyike, sio yale unayotaka wewe. Anayekusanya wafuasi huwataka wajitoe kidogo, wakati anayewaandaa viongozi anawataka wajitoe sana. Anayekusanya wafuasi huhudumia kizazi hiki, wakati anayeandaa viongozi anahudumia vizazi vijavyo pia. Anayekusanya wafuasi hulenga mafanikio kidogo, wakati anayeandaa viongozi hulenga mafanikio makubwa. Ni jambo la muhimu sana kuandaa viongozi katika vyama vyao wakati ambapo upo. Hakuna kiongozi atakayeongoza wakati wote. Wakati utakapofika ataacha uongozi. Kama anaipenda kazi yake na si mtu wa kutafuta faida yake mwenyewe, atahakikisha ameacha mtu atakayeendeleza kazi aliyokuwa akiifanya ili izidi kufanikiwa. Viongozi wakiwa uadilifu wa kiongozi. Niguse kidogo uadilifu wa kiongozi na gharama ya kiongozi, halafu tupate nafasi kidogo ya mjadala kukiwa na swali ama nyongeza. Uadilifu wa kiongozi. Kiongozi anatakiwa kuwa mwadilifu ili awavute wale anaowaongoza kumfuata na wao pia kuiga uadilifu wake. Ni vyema kukataa kuchukua nafasi ya uongozi kama wewe si mwadilifu, kama wewe sio, kama kwa maana wasio waadilifu huharibu kazi wanayofanya kama viongozi. Uadilifu unaleta nini? Uadilifu huleta kuaminika, na kuaminika hujenga mahusiano. Lakini katika uongozi kuna gharama. Gharama ya uongozi ni ipi? Huwezi kuwa kiongozi na kuepuka kukosolewa katika utendaji wako. Gharama ya uongozi ni kukosolewa. Hata hivyo, kiongozi hawezi kuepuka kukosolewa. Ndio maana Aristotle anasema mambo haya kwamba ili ukitaka usikosolewe, ili ukitaka uepuke kukosolewa, ni kutofanya chochote na kutokuwa chochote. Yaani ili uepuke kukosolewa, kama wewe hutaki kukosolewa, usiwe chochote na usifanye chochote. Sasa hapo utakuwa ni. Kwa hiyo gharama ya kiongozi ni kukosolewa.
Lazima akubali kukosolewa. Kuna ukosoaji wa aina mbili. Ukosoaji unaojenga, constructive criticism. Huo ni ukosoaji unaojenga. Ukoje? Mkosoaji anatoa njia ya kuboresha jambo analolikosoa. Yaani akisema hizi maiki za wireless sio za waya sio nzuri, atoe maelekezo kwamba maiki za wireless ndio nzuri kwa sababu zinampa mzungumzaji ama mwimbaji nafasi ya kusogea, nafasi ya kuweza kuonyesha pia body language. Sasa aeleze kwamba ni namna gani zinawezekana tunaweza kuzipata pia hizo maiki za wireless, si ndio eh? Lakini anaposema tu kwamba hizo sio nzuri, hazifai kabisa, sasa tufanyeje? Mnamanya venye, ila mimi nawaambia tu hizo hazifai. Sasa huo ni ukosoaji unaobomoa, sio unaojenga. Ukosoaji unaobomoa, destructive criticism. Huu ni ukosoaji ambao mkosoaji hatoi njia ya kuboresha jambo wala hajui namna ya kuboresha jambo analolikosoa. Usiumizwe na wakosoaji wewe kama kiongozi, bali pokea yote kwa upole. Pima wayasemayo na urekebishe unapoona kuwa kuna nuru katika yale wanayokuambia. Na kama usibishane na mtu hadharani, kwani hili litakufedhehesha na kukaribia uongozi wako. Wala usimshambulie akukosoaye hadharani, kwani itakuwa vigumu kumwongoza. Mambo mawili ya kuepuka kama kiongozi katika gharama ya kukosolewa: usimshambulie anayekukosea na wala usibishane na mtu hadharani, maana itakufedhehesha na utashindwa kumuongoza. Swali kama likiwepo au nyongeza. Nyongeza nimeiona ni ya kengele, ila naona dakika zangu mbili pale. Kama kuna mtu nimenyongeza maswali, maana mtunza saa ana saa na mimi nina saa pia. Bwana asifiwe. Wangapi wameelewa? Jina la Bwana litukuzwe. Tusimame tupate kuomba. Baba, asante kwa sababu unatupenda na umetupatia nafasi ya kuongoza katika kundi lako. Sio kwa sababu sisi tunafaa zaidi kuliko wale tunaoongoza, sio kwa sababu sisi ni wakamilifu, lakini wakati mwingine umetuchagua katika unyonge na udhaifu wetu ili tuwe karibu zaidi na wewe, ututengeneze tufae na ututumie kama vyombo vya kuwaongoza wale wengine nao wafae, sote tufae kwa ajili ya umilele. Naomba utubariki na utupe hekima ya kuongoza kundi ulilotupatia, lakini tusaidie ili tujifunze kutoka kwako, tukaongoze sawasawa na mapenzi yako. Mwisho sisi na wale tunaoongoza tukasimame mbele zako, sisi tukiwa na maneno haya: tazama mimi nipo hapa pamoja na wale ulionipa. Lakini pia ukatupatie maneno haya: vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ninakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Sote tunatamani maneno haya yakatajwe mbele ya majina yetu. Tubariki sasa, tupatie amani ya kweli na hekima itokayo kwako, katika jina lako Yesu, amina.